Serikali ikiwa imeweka mikakati madhubuti kwa kufufua uchumi kwa kutenga shilingi bilioni 53.7 kwa sekta muhimu zikiwemo kilimo, afya, utalii, miundo msingi, wafanyabiashara wadogo na viwanda. Viongozi wakiongozwa na mbunge wa Saboti Caleb Amisi wamedokeza kwamba watawasilisha mswada bungeni kutenga kitita cha pesa zitakazotumika kuwalipia karo wanafunzi kutoka familia zilizoathirika na janga la korona. Wakihutubu wakati wa kuanzisha mpango wa kuwapa hundi ya shilingi milioni 40 kwa wanafunzi werevu 14,000 kutoka familia maskini, Amisi amesema sharti elimu kupewa kipaumbele kwa kuhakikisha kila mwanafunzi anaendelea na masomo yake.
Baadhi ya zile fedha ziliwekewa coronavirus mitigation fund ziwekee kwa school fees ya watoto walipiwe. Ndio Caleb akipeana yake, pia serikali inapeana yake, si ndio hiyo?
Vilevile amemrai waziri wa elimu Profesa George Magoha kutofungua shule za chekechea iwapo kufunguliwa kwao hakutozingatia masharti ya serikali kujikinga dhidi ya virusi vya homa ya korona.
Hii mashule ndogo ndogo za watoto wadogo zisifunguliwe kwa sababu watoto wadogo they can't keep distance. Hawezi. Watoto wadogo kwa nursery hata waambie keep distance na wote wana hug each other, wana kiss, wanafanya nini? They cannot keep distance. Ndio hiyo? Ni lazima tuambiane ukweli. Lakini hawa watoto ambao wanaenda shule ya university, hawa ni watu wakubwa, si ndio? Wakisema keep distance, wanajua wanaweza keep distance. So zile shule zinaweza funguliwa ziwe ni shule za technical na university.
Secondary School.
Njoroge, K24, Wikendi.